La polisi kanda maalum wa Dar es Salaam limetoa onyo kwa watu wanaojipanga kufanya matukio ya uhalifu kuelekea katika sikukuu za kufunga mwaka zikiwemo za Christmas pamoja na mwaka mpya, na kuonya kuwa jeshi hilo limejipanga dhidi ya matukio yoyote ya uhalifu na hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wahusika. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwanahabari wetu Hamisi Suleiman.
Kamanda wa polisi kanda maalum Dar es Salaam, kamishna mwandamizi msaidizi wa jeshi hilo Jumanne Muliro akizungumza na waandishi wa habari amesema vikosi vya jeshi hilo vimejipanga katika viunga vyote vya jiji la Dar es Salaam katika kuimarisha ulinzi kuelekea mwisho wa mwaka.
Hatutakuwa na uvumilivu wa mtu yoyote au kikundi ambacho kitafanya vitendo vya ovyo, na vitendo vya ovyo mara zote viko kinyume cha sheria. Kwa hiyo hatutamvumilia mtu atakayefanya vitendo vya ovyo kwa mwavuli au kivuli cha kwamba anasherehekea Krismasi au mwaka mpya. Pamoja na furaha, pamoja na sherehe, bado swala la kuzingatia sheria liko pale pale, na sisi tutakuwa kazini masaa 24 kuona kwamba wakati wananchi wakisherehekea, sisi tunasherehekea kwa kuhakikisha amani na utulivu unakuwa ni wa hali ya juu katika jiji la Dar es Salaam.
Aidha, jeshi hilo limewataka wananchi kuendelea kufanya shughuli zao za kiuchumi, lakini pia kwenda katika nyumba na mikusanyiko ya ibada, huku pia likipiga marufuku ufyatuaji wa fataki ovyo kwa wale wasiokuwa na vibali.
Hatutavumilia kumwona mtu yoyote au kikundi chochote kikijipigia mabaruti ovyo, kujenga hofu na taharuki, na baadaye tunabaini kwamba watu hao hawana vibali au ruhusa ya kufanya vile. Jeshi la polisi liko mitaani, vikosi vyote viko mitaani, kuanzia Coco Beach, Coco Mihogo, Coco Plaza mpaka kule Seacliff, Tegeta, Kunduchi, Kitunda, Mwanagati, Msongola, Kivule, Pugu Kirumba, Pugu Kichangani kule, Pugu Mnadani Sekondari.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Gavana.